Naam, mtazamaji, wasemao husema kwamba mgeni njoo mwenyeji apone. Ndani ya serikali ya Kenya Kwanza mambo yameonekana kuwa tofauti, ambapo sasa baada ya kinara wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga kukubali kuweza kufanya kazi na Rais William Ruto, naibu wa rais Rigathi Gachagua ameonekana kukimya sana, na ambapo sasa wengi wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba sasa kuna uwezekano mkubwa kwamba huenda uhusiano baina ya Rais William Ruto na Rigathi Gachagua unazidi kutorora, ambapo sasa wengi wanasema kwamba Rais William Ruto ni kama amewasaliti wakazi wa eneo la Mlima Kenya. Na kulingana na taarifa za kuaminika ni kwamba sasa kuna baadhi ya viongozi ambao wanapendekeza yule ambaye ni Rigathi Gachagua aweze kung'atuliwa, taarifa zikienea kwamba sasa kuna mswada ambao unataka kuwasilishwa bungeni wa kuweza kumng'atua yule ambaye ni mheshimiwa Rigathi Gachagua. Hoja hiyo ambayo baadhi ya wabunge wanashinikizwa kuweza kutia saini ili kuweza kumbandua Rigathi Gachagua. Hata hivyo, wabunge kutoka eneo la Mlima Kenya wamepinga vikali hoja hiyo, wakisema kwamba hilo halitawezekana, wakisema kwamba Rigathi Gachagua ndiye kiongozi wa eneo la Mlima Kenya. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba Rigathi Gachagua kunyamaza kwake kunatokana na mwingiliano wa Raila Amolo Odinga ama Raila Amolo Odinga kuweza kukaribisha ndani ya serikali, ambapo tuliweza kushuhudia Rais William Ruto aliweza kuwateua baadhi ya mawaziri kutoka upande wa muungano wa Azimio la Umoja, jambo ambalo liliweza kuwakadhibisha baadhi ya Wakenya na wafuasi wa Kenya Kwanza, hasa kutoka eneo la Mlima Kenya, wakisema kwamba Rais William Ruto amewasaliti wale ambao ni wafuasi na wale ambao ni viongozi wa chama cha UDA. Hayo yanajiri wakati ambapo Ruto ameweka wazi kwamba sasa ataendelea kuwaajiri wale ambao ni viongozi kutoka upande wa upinzani katika serikali ya Kenya Kwanza, akisema kwamba analenga kuwa na serikali ya muungano. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba uhusiano baina ya Rigathi Gachagua na Rais William Ruto utaendelea hadi mwaka 2027 ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii?